Wananchi oye!
Oye!
Wangokho power!
Power!
West Ria.
Ria!
Kwa majina kama kawaida ni Robert Makokha Wangokho. Wengi wananijua kama rais wa bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru, na pia mimi nasimama kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency the year 2027. So bunge la mwananchi, sauti ya mwananchi.
Kuja make.
Na kama kawaida sisi kabla hatujafungua mahali fulani bunge, huwa tunaelezea watu umuhimu wa bunge. Bunge ni nini? Bunge la mwananchi, vile tumesema ni sauti ya mwananchi. Bunge linaunganisha watu, lakini aim ya bunge ni nini? Bunge la mwananchi lililetwa ili mradi liweze kuguza na kusharpen viongozi wa kesho. Hatuwezi ishi hili bunge la mwananchi miaka 10 ukiona sura yangu peke yake. Kutafika mahali ukose kuona sura ya mtu kama Ogecha, itafika mahali ukose kuona sura kama yangu, utafika mahali ukose kuona sura kama ya ndugu yangu hapa. Na tutakuwa tumeenda wapi? Sisi tutakuwa tumechukua uongozi nafasi tofauti, lakini tutaendelea kusupport viongozi wengine ambao watakuja wa chini. So ningependa kuambia wale ambao huwa bado wanauliza bunge ni nini. Bunge la mwananchi sio kundi la vijana ambao wana heckle viongozi, hapana. Bunge la mwananchi sio mahali ambapo wanachukua vijana walipe 500 waende walete shida, hapana. Bunge la mwananchi vile linasharpen viongozi, ndio maana sisi tunasema 2027 huo ni mwaka ambao mabunge yote ambayo tutakuwa tumeunda Nakuru hii tutakuwa tunasimamisha kila ward MCA. Bunge power!
Power!
Bunge oye!
Oye!
Na vile vile yule ambaye anasimama kiti kikubwa kama member of parliament, sasa kama mimi hapa hivi Nakuru Town West nitakuwa nasimama hiyo kiti, lakini wale ambao wanafikiria bunge la mwananchi ni kuungana muombe viongozi pesa, hapo mimi mtaniondoa. Mimi vile niko hivi najua kutengeneza pesa yangu. Mimi vile niko hivi natazama mbele ili niweze kupata uongozi, nirudi kwa jamii, wale wananchi ambao tunawapigania, wale watu wa chini tunaita wananchi, tunarudi kama elected leaders, tunawaempower sasa kama viongozi. Lakini kama wewe bado unafikiria hapa hivi utatoa mtu ambaye anaenda kupiganisha watu wengine kwa ground, hiyo hatuwezi tukakubali. Haya, swali langu, tuko na bunge ngapi kaunti ya Nakuru?
Yes.
Tuko na hili bunge la Eveready na tuko na bunge ambalo tulianzisha la kwanza liko Manyatta, na tuko na bunge lingine hapo town linaitwa Soko Mjinga Market hapo Marikiti kwa gate ukiingia penye wanauza kuku. Tuko na bunge la Manyani kwa TM, tuko kwa bunge Msalaba hapo Bondeni, tuko bunge la Dr. Aga pale Flamingo, tuko na bunge la Lakeview pale Flamingo, tuko na hiyo ni Lakeview Ward, tuko na bunge ya Kawangware na tuko na bunge ya Mulika Mwizi ama Usiku Sako, hiyo bado iko Flamingo. So vile tuko hivi, tuna lengo la kuendelea kufungua mabunge mengine. Bunge la kesho ni tutafungua, itakuwa ni Kaptembwa Market hapo Soko Mjinga. Tunataka tuweke bunge ili wananchi wa kutoka sehemu za hapo, wengi ni wafanyi biashara, hawezi akatembea mpaka Bondeni, hawezi akatembea mpaka Manyatta, hawezi akatembea mpaka Eveready, hawezi akatembea mpaka Mogotio Kapijangale Market, nimefungua bunge hapo. Hawezi akatembea mpaka Kambi ya Moto, kuna bunge la mwananchi. Anaweza akasimama pale Soko Mjinga, Mulika Mwizi hapo ama Stima Line, aweze kutoa maoni yake. Mwisho wa siku tutakuwa ni familia moja ya bunge la mwananchi. Wananchi hoye! Kwa hivyo siku ya kesho mimi kama kiongozi wa bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru tunawakaribisha kwa pamoja na hii familia ya bunge la Eveready tuweze kufungua bunge na tuweze kuambia malengo yapi, pamoja na ule mpango nimewaambia ya kufield vijana katika wodi zote. Hapa Nakuru Town West kuko na wodi kama 6.